Mmesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu.
Tuliangalia kitabu cha Ufunuo na malengo yake. Tukaona kwamba kitabu cha Ufunuo kina malengo ya kumfunua Yesu Kristo. Haleluya. Na wala sio kitu kingine. Tumeona kitabu cha Ufunuo kinaongelea matumaini, ni kitabu cha neema, ni kitabu ambacho kinakutia nguvu katikati ya mapambano. Tumeona pia kwamba karibia vitabu vyote vya kiunabii viliandikwa wakati wa changamoto. Angalia kitabu cha Danieli, kimeandikwa wako utumwani. Angalia kitabu cha Ezekieli, kimeandikwa kuna kundi liko utumwani, kuna kundi limebakia Israeli. Nenda angalia kitabu cha Zekaria. Kila kitabu utakachokiona cha kiunabii kimeandikwa wakati wa changamoto. Kwa lugha rahisi, Mungu anasema katikati ya changamoto zako nitakusikizisha sauti yangu. Haleluya. Tunamuona Yohana yuko Patmo. Na tukaona Yohana akiwa Patmo, walidhani wamemtupa, walidhani ameharibikiwa, walidhani wamemmaliza, kumbe ndipo anaongea na Mungu. Inasema nini? Wakati adui zako wanapofikiri ndipo wamekumaliza, ndipo Mungu anaanza na wewe. Haleluya. Usikubali kukatishwa tamaa katikati ya vita. Mara nyingi napenda kuambia watu kwamba unapopitia changamoto fulani, usihamaki. Hivi ni kitu cha ajabu sana kuona damu vitani. Ha? Sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo ukiona kuna mahali umejeruhiwa, rudi kwa Yesu Kristo. Tukaangalia habari ya namba, tukaona namba kadhaa kama unakumbuka vizuri. Sikwenda kwa mtiririko kwa habari ya namba na maana zake, nilienda tu kwa kuangalia chache chache kidogo. Lakini mara nyingi ukiona namba moja inawakilisha umoja, inawakilisha umoja. Kwa wale ambao mnaandika kitabu cha Waefeso sura ya 4 fungu la 4 mpaka la 6, namba moja mara nyingi sana inawakilisha umoja, inawakilisha umoja. Lakini pia namba moja wakati mwingine pia inawakilisha Mungu mmoja. Mungu anajitangaza sema, sikia e Israeli, Mungu wako ni mmoja. Wakati inawakilisha hivyo pia. Lakini namba mbili, ukiona namba mbili inawakilisha muunganiko wa vitu viwili. Inawakilisha sheria na ushuhuda, au agano la kale na agano jipya. Kwenye Ufunuo utakuta mashahidi wawili. Itakushangaza maana yake ni nini? Inamaanisha agano la kale na agano jipya. Baadhi ya waumini wa Kikristo hawataki agano la kale, wanakuambia lilipitwa na wakati. Lakini kitabu cha Ufunuo kinasema kuna mashahidi wawili wanakuja kushuhudia agano la kale na agano jipya. Kati ya watazamaji wangu wa television ya Mahubiri TV mtandao, mmoja ni comment akaniambia, ninapenda sana mahubiri yako, lakini unapenda sana agano la kale. Nikamuuliza, kwani lina shida gani? Ananiambia, nilishapitwa na wakati, natamani uhubiri sana agano jipya. Ni sawa na mtu anayesema, mama yangu, muda wako ulishapitwa na wakati, acha niishi na mke wangu. Anasahau mke ana nafasi yake, lakini mama ana nafasi yake kubwa zaidi. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Lazima hilo ulielewe. Hakuna agano la kale kama hakuna agano, hakuna agano jipya kama hakuna agano la kale. Haiwezekani. Hata hivyo, agano jipya lina vitu vingi ambavyo naongea kwa sana. Kwa mfano, unapoangalia Wakorintho wa kwanza sura ya 10, anakuambia mambo haya yaliwapata wale kwa njia ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi. Mambo gani? Wewe unaambiwa tu kwamba hapa tumia pai.
Habari ya asubuhi. Bwana, unaangalia vibaya sasa. Hujaambiwa kwamba ni 22 ya 7 au bado mnakumbuka? Asubuhi ya leo kuna mtu ameposti anasema ni definition gani ambayo unaikumbuka mpaka leo? Ukiamshwa asubuhi unaikumbuka. What is biology? Namba 3 mara nyingi inawakilisha Utatu Mtakatifu. Unapoona namba 3 inawakilisha Utatu Mtakatifu. Namba 3 hii inawakilisha Utatu Mtakatifu. Kwa muda wako utaangalia kwenye kitabu cha Mathayo 28:19, 28:19 Mathayo. Utaangalia pia Yohana wa kwanza sura ya 5 fungu la 7 na la 8. Lakini kuna namba muhimu natamani uisikie sasa ambayo inafuata. 3:30. Maikusikia? Nyakati 3:30 wakati. Unapoona 3:30 mara nyingi sana katika unabii inawakilisha kukataliwa au uasi. Yaani hakijajaa. Iko 3:30. Kwa ukiona nyakati 3:30, angalia kwa mfano miaka 3.5 ni miaka ambayo Elia alikimbia mateso. 3:30, 3:30, 3:30. Cha kushangaza sana. Yesu alisulubiwa mwisho wa miaka 3.5. Watu waliasi wakaamua kumsulubisha na Yesu. Lakini utashangaa sana, Stefano ambaye ni Mkristo wa kwanza kuuawa, aliuawa, alipigwa mawe mwishoni mwa miaka 3.5 ya mateso ya mahubiri ya mitume. Miaka 3.5. Baada ya hapo kanisa likatawanyika. Kwa unaona, utauliza mchungaji, kwani wakati wa Stefano mitume wa Kristo waliasi nini? Walikuwa wameasi agizo la Yesu. Yesu aliwaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Wao wakajikusanya Yerusalemu wakiongozwa na Kefa. Yuko hapo Petro ametulia, anapokea sadaka na akaanza kufanya majukumu ambayo hayamuhusu. Mwanaume mzima kama Petro, anayehubiri injili kama Petro, akawa anafanya kazi ya kugawa vyakula. Mpaka mwenyewe akajishtukia baadaye, anasema tuchague mashemasi wafanye hii kazi, maana sasa sisi haiwezekani tukafanya hii kazi. Tuhubiri injili alafu huku tuanze kugawa na vyakula. Kwa hiyo walikuwa wameasi kwa kiasi fulani. Lakini kiunabii pia utakuta zile nyakati 3.5 wakati. Andika tu, itakusaidia baadaye. Nyakati 3.5 wakati. Utagundua kwamba ni wakati ambapo kanisa limepitia kipindi tunakiita zama za giza, ambao ni mwaka wa 338 mpaka mwaka wa 1798. Ilitimiza nyakati 3.5 wakati. Kanisa lilipitia zama za giza, upagani ukaingia ndani ya Ukristo, ibada za sanamu zikaingizwa ndani ya Ukristo. Kiukweli hata ibada ambayo leo inasherekewa kwa jina la Kwaresma iliingizwa kipindi hiki. Ile Kwaresma ni sikukuu inaitwa Lent, ambayo ilikuwa inafanyika kumuombolezea Mungu Tamuzi. Mungu ameikataa kwenye kitabu cha Yeremia na Ezekieli, anasema msifanye ibada kama hii ya kumuombolezea Mungu Tamuzi. Kwa haraka haraka unaweza kusema mchungaji, kwani Mungu Tamuzi ni nani? Ni kituko fulani tu hivi ambacho hata ukisikia kinakushangaza kwamba watu wenye akili timamu wanaweza kuabudu kiumbe kama huyu. Huyu anazaliwa na Mungu ambaye anaitwa Semiramis. Semiramis alikuwa ni mwanadamu tu ambaye aliolewa na mwanamume anaitwa Nimrod. Kwa bahati mbaya au kwa kukusudia, wakati Nimrod amekufa, huyu mama akafanya uzinzi akapata mimba. Sasa ni aibu kwa malkia kutangaza kwamba amepewa mimba na raia. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Kwa ikabidi atafute lugha nzuri, akasema Nimrod alipokufa alienda moja kwa moja mbinguni, na yeye amekuwa ndiye jua mnaloliona. Wakati jua linazama, si unaona linakuwa na rangi nyekundu? Watu wakasema ndio. Akamwambia basi Ni Nimrod anapigana dhidi ya maadui zenu. Kwa ile ni picha ya damu. Watu wanasema ndio. Wakati ule huruhusiwi kumquestion malkia. Ukinyosha mkono na kiulizo, baada ya hapo shingo yako imeondoka. Kwa hiyo imekuwa inasema, kwa hiyo wakati miali ya jua iliponipiga tumboni nikapata mimba. Kwa hiyo atakayezaliwa naye pia ni Mungu. Unajua shetani anaigiza vitu vya Mungu kabla havijatokea, kwa sababu anajua baadaye atazaliwa mtoto wa kiume kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu katika mwili. Hii ndio imesababisha watu wengi wakamkataa Yesu. Baadhi yao wakasema hatukubali Yesu kuwa kwamba ni Mungu au ni mwana wa Mungu, maana kitendo kama hiki kilishatokea zamani kwa mtu mwingine aliyetokea naye pia akazaliwa mtoto anaitwa Tamuzi. Lakini tuthibitishe kwamba Tamuzi ni feki kwa ushahidi ufuatao. Akaja kuzaliwa, inasemekana kuna wanahistoria wawili wanapingana. Kundi la kwanza linasema Tamuzi alioa mwanamke anaitwa Ishtar, ambaye ndio sikukuu ya Easter ni ya kwake. Hii sikukuu naita Pasaka, kiukweli sio. Wanacheza tu na lugha zenu. Pasaka kwa Kiingereza ni Passover. Haiwezi kuwa Easter. Kwa hiyo ni Mungu Ishtar. Wengine wanasema Tamuzi aliishia kutembea na mama yake. Kwa hiyo wanasema mama ana majina mawili, anaweza kuitwa Semiramis, anaweza kuitwa Ishtar. Kwa hiyo kuna mkanganyiko hapo kidogo. Haunihangaishi sana. Kituko ni hiki. Tamuzi akawa mwindaji kama baba yake Nimrod. Akamtaalamu wa kuwinda wanyama. Biblia inasema mbele za Bwana. Yaani aliua wanyama mpaka Mungu akasema huyu amezidi. Kuna wawindaji lakini huyu amezidi. Wanasema Tamuzi akiwa porini akauawa na dubu porini. Nisikilize vizuri, maana hapo nakwenda kutumia tasfida nipunguze ukali wa maneno. Alipouawa na dubu, mwili wake wote uliliwa isipokuwa kiungo kimoja kilibaki. Habari ya Yesu. Na mpaka leo katika ibada zao na makanisa yanayojengwa na ibada za hao wanaoamini Tamuzi na makanisa ambayo bado yana imani hiyo, wakijenga makanisa lazima wajenge mnara. Ushike mkono jirani yako. Kama hujaelewa pole. Sasa tunaendelea kuongea na nimwambia tumalizie hapo. Kwa hiyo Tamuzi wakati wa kipindi hiki cha giza, ibada yake ikaingizwa kidogo kidogo katika makanisa. Ndio maana mpaka leo Wakristo karibia wote wanaamini Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba, 24 usiku ya kuamkia 25. Kiukweli ni ibada ya Mungu Tamuzi. Tamuzi ndiye aliyezaliwa usiku wa tarehe 24 kuamkia tarehe 25 mwezi wa 12, na ndio ibada yake mpaka leo. Ile picha unayoiona leo ya Maria pamoja na mtoto ameshikiliwa, ile picha sio ngeni. Watu wanaochimbua mambo ya kale wakiona ile ukiita Maria na huyu ukamuita Yesu, wanakucheka, maana zimeonekana sanamu kama hizo zina backdate miaka ya BC kuonyesha kwamba zilisha exist na zili exist hizi sanamu kwa jina la Mungu Tamuzi na mama yake Semiramis. Kwa wakati huu wa zama za giza, upagani mwingi sana uliingia, mwingi sana. Hapa nimetaja tu baadhi ya upagani ambao uliingia, lakini uliingia mwingi sana. Na hata leo baadhi ya Wakristo, ndio maana nawaambia ninyi ambao mnaojua ukweli, acha tabia ya kulaumu madhehebu mengine na kuambia wanafanya makusudi. Wako watu wa Mungu hawajui kabisa, wanaamini wanachopata ni ukweli kabisa. Yaani anakushangaa hata wewe. Hujanielewa. Kati ya watu ambao nawaheshimu sana katika historia za maisha yao, mimi huwa napenda watu waliotokea katika hali ngumu wakapigana wakatokeza. Nikiona watu kama hao napenda kuwasikiliza, wana kitu cha kunifundisha.
Sipendi mtu ambaye yeye anakwambia maisha yangu yalikuwa mazuri tangu utoto mpaka leo. Ni muongo, ni msanii, achana naye, atakudanganya. Kati ya watu ambao wananivutia sana waliotokea maisha ya chini wakafanikiwa ni Oprah Winfrey. Lakini na ujuzi wake wote hakujua Sabato ni siku ya saba ambayo ni Jumamosi. Hadi alipokutana na kijana Mwadventista aliyekuwa anafanya kazi Hollywood, akawa amekataa kucheza movie siku ya Sabato. Ni kijana smart, na wakasitisha ile program ya movie kwa sababu yake. Nisikilize, usitafute kuwa maarufu, acha talanta zako zikufanye kuwa maarufu. Huyu kijana kwa msimamo wake wa dini walisitisha program, ikavuma Marekani kwamba Hollywood wameshindwa kuendesha programu zao. Nikisema Hollywood unaelewa, ni eneo ambapo panapigwa movie mbaya za aina zote, lakini ndani yake kuna Mwadventista. Hujanielewa. Mungu anaweza kutuma popote mpaka Babel. Najua kabisa kuna watu wananitazama hawanielewi. Utanielewa kesho. Siku kujikuta katikati ya watu mpaka unashangaa, aliniletaje hapa? Kumbe kijana aliitwa kwa lengo moja tu. Alipositisha. Sasa Oprah anamuuliza kwenye show yao, anamuuliza pia, nilisikia ulisitisha program kwa sababu ulikuwa katika ibada. Email yako ilikuwa hukujibu, hata simu. Nini kinakufanya uwe hivi? Kijana akajibu kwa tabasamu. Huyu kijana amepondwa kwenye mitandao sana. Lakini kwambie, hata kama watu wakuponde kwa ubaya wako, kuna uzuri wako mahala fulani. Anamjibu Oprah, anamwambia, siku ya Sabato mimi sifanyi kazi. Nini? Anasema sifanyi kazi. Unafanya? Anasema sisomi email, sipokei simu, nimezima kila kitu, ninamwabudu Mungu. Akamwambia, tukio lilifanyika Saturday. Sikiliza vizuri. Wewe unasema unapumzika Sabato, si ni Jumapili? Ile jamaa akacheka pia, hapana. Sabato ni Saturday. Oprah akamwambia, mimi najua ni Jumapili. Kijana akatiririka mafungu kama matatu manne ya fasta. Na mnukuu Oprah. Akashangaa, akamwambia, kwa mara ya kwanza umenifundisha Sabato ni Jumamosi. Kwa mara ya kwanza. Nisikilize. Nimejifunza kunyamaza zaidi kuliko kusema. Maana sijui mtu fulani ameitwa na Mungu kumfanyia nini. Unaweza ukamwona ni mhasibu breweries. Habari yako. Na hiyo ukimuuliza, mtoto wa Mungu kama wewe unafanyaje kazi kwenye kiwanda cha bia? Anakuambia hata mimi natamani kuacha, niko hapa lakini siuzi. Ndio uuzi, unafanya kazi gani? Mimi ni mhasibu tu. Mhasibu tu. Kwa nini uko hapa? Hata mimi sijielewi elewi. Unashangaa baada ya miezi 6 watu 8 wanabatizwa. Najua naongea very complicated statement. Najua ninachokifanya. Lakini ukitaka unielewe, kamuulize Samson. Atakwambia nilipenda mwanamke, baba akanikataza. Mwandishi wa Biblia anasema wazazi wake hawakujua jambo hilo latoka kwa Bwana ili apate sababu ya kujilipizia kisasi kwa Wafilisti. Yaani kuna saa. Najua naongea kitu complicated, najua kabisa. Najua mnanitazama mnaona nyota. Usidhani kwamba sijui, najua kabisa. Nataka nikuambie hivi, Mungu ni complicated more than you think. Busara na hekima ni kupiga magoti kwake na kumwambia mimi sijui, niongoze njia unayotaka wewe. Haleluya. Haleluya. Wako watu huko nje, huko kwenye madhehebu yote hawajui ukweli unaojua wewe. Badala ya kuwapiga mawe, Funulia siri ya Kristo, watauamini ukweli. Haleluya. Tuna marafiki wengi sana, wengi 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 sana. Kuna mmoja alinifuata akaniambia, mchungaji, nimeota mama yangu ananiambia A B C D. Yuko wapi sasa? Alikufa miaka 3 iliyopita. Akambia wafu hawaongei chochote. Hapana, ni yeye kabisa. Na nimeenda kwa nahifadhi jina la cheo, kiongozi wa dini. Amesema nifuate kile ambacho mama anasema. Kaambia njoo angalia Biblia inasema wafu hawajui neno lolote. Angalia Biblia inasema vizuri kabisa kwamba tusiwaendee wafu. Ndipo naye anashtuka. Hivi kumbe hawajui? Mimi nilijua amepanda cheo. Mungu atusaidie. Kwenye kutafsiri kitabu cha Ufunuo kuna changamoto moja ambayo imetokea, bwana nataka niiseme kwa haraka kidogo. Baadhi ya watu wanasema kitabu cha Ufunuo ni kigumu, achana nacho. Nakubali. Nakubali. Vitu vizuri vyote ni vigumu. Vijana wa kiume nipungieni mkono. Mmenielewa. Ukiona kirahisi rahisi, hamna kitu hapa. Ukiona tough, na nikwambie, mwanaume sio suruali. Mwanaume ni mapambano mpaka utoboe. Ukiambiwa hapana leo, kesho geuza mkakati. Jua mkakati wa vocha ulikwama, njoo na mkakati wa iPhone. Sikia. Wengine wakasema kiacho. Kuna katika historia kuna watu wanaita church fathers. Mmoja wapo alikusema kitabu cha Ufunuo kitolewe kwenye Biblia kabisa. Kinachanganya. Alipoulizwa anasema kina majoka, kina viumbe ambao hawaeleweki, pepe nane, ngapi. Kitolewe. Kitatishia watu kabisa. Mara mwanamke aliyepanda mnyama mwekundu. Wewe piga picha tuongee ukweli, hata wewe ukaota joka lenye vichwa saba. Asubuhi ukiamka utawahi kanisani. Kama mniwekee mikono yote. Kwa hiyo akasema kiacho. Lakini Ufunuo 1:4 anasema Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuwako, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele za kiti cha enzi. Kumbe kimejaa neema, kumbe kimejaa amani. Kikaanza kufasiriwa wakati fulani fulani na kikazua mtafaruku mkubwa tu. Martin Luther, kati ya wana matengenezo ambao ninawapenda sana, alianza kufasiri kitabu pia cha Ufunuo. Akaanza kueleza maana zake, zile ishara za maana zake. Lakini alitikisa kanisa la Kirumi pale alipoanza kusema kwamba kitabu cha Ufunuo kinaongelea mambo ambayo yapo. Akatishia kidogo. Kuna makundi kama matatu ya watu wanaotafsiri kitabu cha Ufunuo. Kundi la kwanza tunawaita preterists. Yaani kusema hili neno mpaka uwe umekula viazi vya moto. Kwa sababu kuna neno pre inakuonyesha kwamba hiyo ni prefix. Watu wa lugha ya Kiingereza, watu wa physics hawezi kuelewa tunachokisema, maana wao wana kwao. Na pastor alituambia wana lugha ambayo haifai kushare na jamii. Basi ni bana, itakuwa kuijua mpaka leo. Hawa wanaamini kwamba kila kitu kwenye kitabu cha Ufunuo.
Futurists au futurists. Hawa wanasema baadhi ya sura za kitabu cha Ufunuo, yani sura ya kwanza mpaka ya tatu, hizo zilishapita. Lakini kuanzia sura ya 4 zinaongelea wakati kanisa limenyakuliwa, liko mbinguni. Kwa hiyo watapatwa watu ambao walipingana na Mungu. Wao wanaamini kuna wakati unafika kanisa linanyakuliwa, watu wanaondoka. Unaweza ukashangaa tumekaa na mwenzako hapa, mnasikiliza mahubiri, kumbe ndio unyakuo umefika. Unashtukia tu yuko hapa pembeni hapa, unanyosha mkono umwambie jambo, kumbe alishaondoka. Ni sawa na zile movie mnaziona watu wanaongea, anajadili na mtu A B C, alafu ghafla T. Wanasema kanisa litakuwa limenyakuliwa, ndio imani yao hapa. Lakini kuna ambao wanaamini kwamba hawa ni watu wa history, wanasema tunaamini baadhi imetimia, lakini baadhi inaendelea kutimia. Ndio akina Martin Luther. Walipoibuka akina Martin Luther hawa wakaanza kuonyesha kwamba mwanamke aliyevaa vazi la zambarau na mnyama mwekundu ni kanisa la Rumi. Rumi ikasema mmepiga ikula. Na baadhi ya watu wakaanza kutoka kanisa la Rumi wakaanza kuingia kwenye Uprotestant. Rumi ikamuibua mtu mmoja ambaye anaitwa Francisco Rivera. Ni msomi wa theolojia, akaambiwa kaa chini, tengeneza kitu ambacho kinaitwa kinachokaa katikati, kinachoonyesha kwamba mambo yote yalishapita zamani na mpinga Kristo ni Nero, ili watu wasianze kutusema sisi kama wapinga Kristo. Waprotestanti karibia wote wanaamini kwamba kitabu cha Ufunuo kina mambo ambayo mpaka sasa mengine yametimia, yanaendelea kutimia na yatatimia mengine mbele. Haleluya. Huo ndio msimamo ambao hata mimi ninaushika. Mimi ninaamini yako yaliyopita. Ninaamini yako ambayo yanaendelea sasa. Ninaamini yako ambayo yanakuja mbele. Tahadhari kubwa ni katika kutafsiri. Maana usipoangalia unaweza ukaleta tafsiri potofu ukaishia porini. Natoa tahadhari. Kwa mfano, Ufunuo inataja habari ya namba 666. Namba 666 Biblia inasema ni namba ya kibinadamu, si ndio hivyo? Namba 6 kama tu ilivyo ni ishara ya kitu ambacho hakipo kamili. Mtu aliumbwa siku ya ngapi? Ya sita. Na ilikuwa mtu amtegemee Mungu kwa 100% ili endelee kusurvive. Lakini mtu akaamua kusikia sauti ya shetani ajitegemee mwenyewe. Tuko sawa? Mama yetu alipodanganya akaambiwa ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu, matunda yote msile. Akasema hapana, Mungu alisema tunda hili mti wa katikati ndio tusile. Akasema Mungu aliwadanganya. Anajua siku mtakapokula mtafanana na yeye. Mama yetu akakubali ile hoja. Ndio maana mwanafalsafa mmoja ananukuliwa leo na watu bila kujua, anasema kuwa makini na mwanamke, hata Mungu alisema kaeni nao kwa akili, maana ndiye kiumbe pekee aliyewahi kuonana na shetani uso kwa uso na wakajadili. Mjadala mzima wa mjadala wao hatuambiwi ni mjadala gani. Kuna vitu hatujaambiwa, kwa hatujui waliongea nini. Kwa kuna vitu mwanamke mpaka leo ametuficha hatuvijui, alituambia vichache. Kwa hiyo kuwa makini na yeye sana. Hata nyie ni mashahidi. Kuwa makini na nimemnukuu tu mtu. Namba 6 inaonyesha upungufu. Sasa ukishajua kwamba inaonyesha upungufu, unaweza kuwa upungufu kwa hali yoyote maadamu umetokana na shetani. Sasa unashangaa mtu anakuambia sisi watu wa Mungu hatutumii ATM card. Kwa nini? Zina namba 660. Huyu mtu ukitaka umnyime chakula, mtu wa design hiyo ukikaa naye, ukitaka tu umpige saundi ili chakula chake ule kile kizuri, Tafuta kalebo kako kameandikwa 666. Ili akikaa kuna chakula cha maana nakula, piga lebo hiyo. Tumuone atakataa kula. Nataka kidogo tu kabla sijafunga nikwambie akili yako ifunguke. Kuna vitu katika dunia hii huwezi kuviepuka na havina madhara katika hali yako ya kiroho. 666 ni mgogoro wa ibada, sio mgogoro wa ATM. Ila kwa sababu siku zote shetani ana counterfeit, kama alivyoleta kina Rivera wakapotosha tafsiri ya unabii, hata leo analeta baadhi ya watu wanapotosha ili ukweli ukija usiutambue. Sijui kama unanielewa vizuri. Tuanze kukimbia sasa namba sasa. Tuanze kukimbia sasa. Swali, je, ikatokea mko wanafunzi 700, wewe ukawa yule wa 666, unakimbia chuo? Nisikilize nikusaidie tena kitu kingine. Jiulize maswali yafuatayo. Kama unakimbia haya mambo kwa staili hiyo, unajua kiwanda kilichotengeneza nguo uliovaa, hiyo nguo ilikuwa namba ngapi? Yaani ukitaka uepukane na hizo namba na connection na hayo mambo, kwa sababu unataka kila kitu ukione ni kibaya, ushauri wangu ni huu. Wa kwanza kabisa, muombe Mungu ufe. Na kwenye kifo chako siku ya kuzikwa, jeneza litoke mbinguni, maana hujui hata hiyo bao namba ngapi. Lakini usivae nguo, usivae kiatu, usitumie simu, uishi porini na wanyama, ukae huko, maana kila kitu duniani kina connection na 660 ngapi. Utachanganyikiwa kabisa. Sasa unasema pastor, tufanyeje? Ni rahisi mno. Mwelewe Yesu Kristo na unaokolewaje. Ukijua hilo, utameja kwenye meja kuliko kumeja kwenye maina. Wewe jidai hapo unachukua meja ya English minor geography. Unakomaa na geography badala ya kukomaa na meja. Simameni tu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya kitabu cha Ufunuo ulichotuletea ili tuweze kufunuliwa na kujua siri hizi. Tumeanza kuangalia utangulizi jana na leo, na tunakwenda sasa kuangalia baadhi ya siri ambazo ziko ndani ya kitabu cha Ufunuo. Tusaidie tuweze kuzielewa. Tusaidie tuweze kusimama na kusikia unasema nini, ili siku ya hukumu ikifika tuwe na ujasiri wa kukabili kile kiti, si kwa hofu, bali kwa ujasiri, maana haki ya Kristo inatufunga. Ninakutukuza sana, maana umeamua kutufunulia siri hizi. Endelea kusema nasi kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu abariki.